Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika jiji la Malindi na kipindi ni Maisha Baada ya Uchaguzi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza kabisa ndugu yangu Abu Shuraim, labda na dunia nzima, mimi nataka kutoa shukurani zangu za dhati kuwashukuru wananchi wa Kenya kwa ujumla. Twasema ni haki kumsifia mtu kwa sifa zake, na unapoona jambo zuri kwa mtu basi kushukuru kwa lile zuri alilolifanya. Kwa kweli naweza kusema kwa hili twajivunia kwamba nchi ya Kenya imepiga mfano mzuri kwa dunia nzima, na kwamba ni watu wana subra na ni watu wamesoma kweli yale matukio na yale yanayopita au yanayotokea katika nchi tofauti tofauti duniani, na wakaweza kudhibiti nafsi zao na pia hasira zao, labda kwa wale ambao waliona kwamba wamefanyiwa au wameendewa kinyume ama wamedhulumiwa, na wakaweza kudumisha amani katika nchi ya Kenya. Kwa kweli tuweza kusema ni amani, maana hata ikiwa kulitokea vurugu kidogo hapa na pale, lakini hatuwezi kusifia kwamba amani ilivurugika kiasi cha kwamba watu walianza kuwa na hofu. La, yani mambo yalikuwa kawaida, watu wanafanya kazi zao, watu wanakwenda makazini, yani kila mmoja na shughuli zake kwa kweli. Na huku ni kuonyesha kwamba wananchi wa Kenya wameiva kifikra na vile vile wameweza kupiga mfano, na kwa hilo twasema asanteni sana, shukurani sana kwa Wakenya wote kwa kuweza kuwa na jambo kama hili zuri la kupigiwa mithali. Na jambo lingine ni kuwa mpaka sasa hivi hatuwezi kutabiri kwa sababu ndio mwanzo, lakini twasema kama vile mambo yalivyomalizika kwa kheri, basi twaomba na yale yaliyobaki pia na yao nayo yamalizike kwa kheri, kwa sababu bado kuna waliokwenda kotini. Twaomba wapate manake natija. Sisi twasema tunachotaka sisi bwana ni haki itendeke. Kama ni kweli wana haki wapate haki, na kila aliyekuwa na batili manake basi alipe kwa batili yake. Na wale ambao labda hawajafanya uchaguzi, kwa mfano Mombasa kuna uchaguzi wa magavana, sijui wapi kwengine Mombasa na kwengine ni Kajiado, sijui wapi, subhanallah nimesahau ni wapi, lakini almuhim tuomba nao pia uchaguzi huu umalizike kwa salama, watu wapewe nafasi ya kila mmoja kumpigia anayemtaka, na ili na wao wamalize, tuweze kuona watu wakiapishwa na maisha kurudi vile vile na mazuri zaidi, mabadiliko yapatikaniwe, kwa sababu kikubwa tunacholilia wa Kenya ni mabadiliko, na uchaguzi unapokuja lazima kupatikane mabadiliko, na mabadiliko tunayotaka sisi ni mabadiliko kutoka katika hali ilivyo twende katika hali iliyokuwa bora zaidi, makazi mengi, vijana wafungukiwe, mishahara ipandishwe, vitu vishuke bei viwe rahisi, miji iwe misafi, na hatimaye mwenye haki apewe haki yake, na watu wasidhulumiane, uadilifu utendeke, uaminifu, ukweli, ahadi walizozitoa wanasiasa tuweze kuziona. Wengi wameahidi mazuri mengi, sasa huu ni wakati wa kuweza kuyaona yale walioyaahidi, na ndio wataweza kuwapa wananchi moyo kuona kweli kwamba kazi imefanyika. Lakini ikiwa itakuwa ni tofauti, basi nafikiri huwa twarudi pale pale, twarudi kwenye yale yale tu, tukisubiri miaka 5 mingine ishe, tuangalie tena natija nyingine. Mimi yangu kwa leo ni hayo, Sheikh. Jazakallah khaira Abu Shuraim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.